Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
La kwanza ni mashirikiano kati yetu na vyama vingine vya upinzani, lakini la pili ni tahadhari ya kiusalama katika kuelekea katika uchaguzi wa marudio wa tarehe 6. Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa huko nyuma, ACT itaingia katika uchaguzi huu kwa mashirikiano pamoja na vyama vingine kwa lengo la kukabiliana na ubabe na uvunjifu wa kidemokrasia unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Sasa katika kufanikiwa hilo, tumeanzisha mazungumzo na makubaliano tuliyokubaliana katika mazungumzo pamoja na vyama vingine ni kwamba hatua ya kwanza ambayo tuko nayo sasa ni kuhakikisha kila chama kinapata wagombea katika kata na katika jimbo la uchaguzi la Buyungu. Baada ya awamu hii ya kwanza kumalizika, awamu ya pili ni kufanya tathmini ya kila chama na kukubalika katika maeneo yake. Awamu ya tatu ni kuachiana hayo maeneo na kushiriki katika kampeni kwa pamoja. Kwa sasa tayari awamu ya kwanza mazungumzo imekwisha fanyika, awamu ya pili ndiyo ya uteuzi, awamu ya tatu ndiyo tutakutana pamoja ili kusudi kila chama kiweze kuwasilisha mgombea wake. Ndugu zangu, chama chetu cha ACT mpaka sasa tumefanikiwa kusimamisha wagombea katika kata 20 pamoja na mgombea mmoja katika jimbo la Buyungu. Pamoja na misukosuko iliyokuwepo katika uchaguzi, wagombea wetu wa Tunduma na Kyela wameondolewa kwa sababu ya mizengwe, lakini tumebaki na wagombea 14 ambao ndio tutakwenda nao katika meza ya mazungumzo ili kusudi kila chama kiweze kuweka mgombea mmoja katika haya maeneo. Ndugu zangu, hili la kwanza. La pili ni swala zima la tahadhari za kiusalama. Katika uchaguzi uliopita, ubabe wa Chama cha Mapinduzi pamoja na dola ulipelekea damu kumwagika. Sote tunakumbuka mauaji ya Akwilina, mauaji ambayo yalitokana na urasimu wa tume ya uchaguzi. Sasa sisi kama ACT tusingependa hali ya namna hiyo ijitokeze. Tayari kuna viashiria mbalimbali vya kupelekea umwagaji wa damu. Ndugu zangu, leo tunapozungumza tayari hiyo misukosuko ya wagombea wa kata 8 wameondolewa kimizengwe. Lakini pia tumepokea taarifa za watu kutekwa. Lakini pia tumepokea mambo mengine ya ajabu kabisa katika uchaguzi. Ndugu zangu, haya vitendo hivi havitoi mwelekeo mwema katika uchaguzi. Tunatoa wito kwa Chama cha Mapinduzi, tunatoa wito kwa dola, tusimamie sheria. Tutakaposimamia sheria peke yake ndio kutakapelekea tukaingia katika uchaguzi tukiwa salama. Ndugu zangu, taifa letu ni muhimu kuliko vyama vyetu. Leo amani tulionayo sio amani ya bahati mbaya, ni amani tuliyoitengeneza kwa kipindi kirefu. Sasa unapoona kuna vitendo vinavyopelekea uvurugaji wa amani, ni lazima tutoe tahadhari. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimetangaza kamati yake ya kampeni. Miongoni mwa wajumbe wa kamati za kampeni za uchaguzi kuna wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya wanaingia katika hizo kamati za kampeni kama wakuu wa wilaya au kama kila nani. Hii peke yake inaweza ikatuletea machafuko katika nchi yetu. Tunatoa wito tuingie katika uchaguzi tukiwa salama na tutoke tukiwa salama, ili kusudi taifa letu libaki kuwa na amani na utulivu. Tumefanya mazungumzo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na vyama vingine, bado mchakato unaendelea. Lakini awali Katibu mkuu wa chama chetu alifanya ziara ya kutembelea katika vyama mbalimbali. Alifanya ziara ya kukutana na viongozi wa NCCR Mageuzi, alifanya ziara ya kukutana na viongozi wa Chauma. Hii yote ni katika mwendelezo wa kuhakikisha tunaelekea katika kusimamisha mgombea mmoja. Lakini mpaka sasa kwa mchakato huu tayari tumekushakutana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na tumekushaweka makubaliano hayo tuliyoyaeleza.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.